Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, au Waswahili wanasema ni siku nyingine tena. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake kwenye MICM in mic, nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ, that's my name maze. Ebane, mambo ni mengi na muda utatosha tu. Sema this time around design fulani kama mambo yanakuwa mengi alafu muda kama hautoshi hivi. Cause tumelimaliza swala la mzee wetu Dr. Reginald Mengi kumwaga pale kwenye viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ine baada ya siku ya jana kumpokea kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. So leo kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania tulikuwa tunamwaga kwa mara ya mwisho, na atapelekwa ukoo Moshi ambako ndiko nyumbani kwao kwa ajili ya kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. So hata mzee Mengi bado hajazikwa, limebuka swala lingine tena tena la mtu mkubwa na mzito sana katika mambo ya kidini. Namwongelea Bishop Gwajima au Mchungaji Gwajima. Kwa wale wataalamu wa mambo wa muda mrefu, I hope watakuwa namfahamu Mchungaji Gwajima. Kuna kipindi aliwahi kuvuma sana, kipindi kile cha Mheshimiwa Paul Makonda, walikuwa wametofautiana, walikuwa na hitilafu za hapa na pale. Ilifikia mpaka tu Mchungaji Gwajima alikuwa akimuita Paul Makonda kwamba ni Daudi Bashite na kumtuhumu kwamba amepata zero kwenye matokeo yake ya mtihani wa form 6. So ilikuwa ni tabu tena, ilikuwa ni tabu kweli kweli. Sasa this time around ni zamu ya Mchungaji Gwajima. Ebane, kuna video moja right now inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hope kwa wale wataalamu wa mambo wameshapata nafasi tayari ya kuiona, ila kama umeiona na kushauri tu, please please and please usimtumie mwenzako, na wewe utakayetumiwa tafadhali na kuomba usije ukamtumia tena mwenzako. So ukitumiwa usimtumie mwenzako, tujaribu kuwa na mioyo ya kibinadamu, sio tatizo la mtu, tulichukulie kama faida kwetu sisi. So ukitumiwa kausha, na wewe utakayetumiwa naomba ukaushe. Ukikosea au ukijichanganya ukamtumia mwenzako, basi mwambie please, Middlesimba kasema hii video nimekutumia, lakini usimtumie mtu mwingine. Na akimtumia mtu mwingine pia amwambie hivyo hivyo kwamba Middlesimba amesema hii video usimtumie mtu mwingine. Tujaribu kustiriana jamani, tujaribu kuwa na mioyo ya huruma jamani. So video hiyo inasambaa sana right now kwenye mitandao ya kijamii. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni Mchungaji Gwajima, japo video inaonyesha moja kwa moja kwamba ni yeye, lakini huenda unajua siku hizi kuna watu wanafanana sana, huenda wakawa mapacha na vitu kama hivyo. Nikisema moja kwa moja kwamba ni Gwajima then akaja akakataa, no, nitaonekana mwongo. Lakini hiyo video inaonyesha dhahiri kwamba ni Mchungaji Gwajima alikuwa akifanya mambo yake pamoja na mdada fulani hivi. Hatujajua kwa kina ni nani huyo mdada, ukute ni mke wake na vitu kama hivyo. Right now mitandaoni kumechafuka picha za Gwajima pamoja na hiyo video ambayo alikuwa akifanya mapenzi, na baadhi ya watu kusema kwamba naye pia ni binadamu, so ana hisia, hawezi akakaa na hisia zake. Lakini sasa si ana mke jamani, au ndo mke wake huyo, hatujui, hatufahamu. Lakini mdada pia anaonekana ni mrembo, tena mrembo kweli kweli, japo sura hatujaiona vizuri, lakini kwa wale ambao umepata nafasi ya kuitazama hiyo video, hope mtakuwa mnamfahamu huyo mdada sura yake. Ebane, so mambo yanazidi kupamba moto. I don't know hali ambayo yuko nayo right now Bishop Gwajima, mtumishi wa Mungu huyo. Viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali, wachache wao wameongea kuhusiana na hiyo issue ya Bishop Gwajima, na mmoja kati ya watu ambao wamemposti Mchungaji Gwajima ni Mbasha E Mbasha, mmoja kati ya watu ambao kipindi cha nyuma walitrend sana mitandaoni. Alikuwa mume wa Flora Mbasha, and right now ndio hivyo wameachana. Aliandika hivi: naomba mtu yoyote asivujishe picha na video za bwana huyu. Ukirushiwa picha na video zake basi zifute mara moja. Mimi nimeangalia nikafuta, sijataka hata kuendelea, maana aibu yake ni aibu ya jamii. Zaidi tumuombee tu, maana kila mtu huanguka na wewe haujui utaanguka lini. Katika Mtego upi? Asanteni kwa kunielewa. Baba mlezi. Huyu alikuwa ni Imbasha. Ebane, so design fulani kama anatushauri kwamba usiendelee kuzivujisha hizo video pamoja na picha za Bishop Gwajima. Ebane, mumuelewe mtumishi wa Mungu, usivujishe jamani. That's why nikakushauri kwamba ukitumiwa hiyo video basi usitazame kabisa, na kama utawashwa kuitazama basi ukishamaliza kuitazama please usimtumie mtu mwingine, na kama ukiwashwa sana ukamtumia mtu mwingine basi mwambie kwamba please na wewe usimtumie mtu mwingine. Jamani, tumeelewana? Ebane, aliandika ujumbe mwingine akasema kwamba jamani, ili sakata la Dude mimi nimekutana nalo na ninajitoa rasmi kwa wale wote mnaotaka kujionea Imbasha, mtumishi wa Mungu hapa umebugi. Ebane, kuna ujumbe huo wa pili lakini sio rafiki sana kusomea hapa, so huo wa kwanza unatosha. Huyo pia ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa muziki wa Injili kutoka hapa Afrika Mashariki. Sitaki kuwa mwongeaji sana siku ya leo, naomba tuishie hapo. Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section, cause nikiongea sana kuna watu wataanza kusema kwamba Middlesimba au unafurahia au umefurahishwa na hiyo video ambayo inasambaa right now kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, nisiwadanganye, mimi sijafurahia hata kidogo, cause aibu yake ni aibu yangu. Ila kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba hatufahamu kama ni kweli ni yeye, cause bado hajathibitisha, ila video inamuonyesha ni yeye. Sijui mnanielewa kwamba hatufahamu kama ni yeye, yani siwezi nikathibitisha 100% kwamba ni mchungaji Gwajima, lakini video inaonyesha ni mchungaji Gwajima. So tunaisubiria kauli yake mtumishi wa Mungu atujuze kwa kina kwamba ni yeye au si yeye, na kama ni yeye kwa nini alifanya hivyo? Atuambie sababu kubwa ambayo ilimpelekea yeye kufanya hivyo kisha akajirekod. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young au kabisa N COZ, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?